Yetu Trust Media, tuko mtaani tena, tumeshapita pita baadhi ya sehemu na sasa tumeshaingia kijiji cha Rusisi. Tunazidi kuchukua data tofauti tofauti na maoni ya baadhi ya mashabiki wa vilabu mbalimbali. Na sasa hapa tupo na mzee wetu hapa, atajitambulisha yeye ni nani na ni shabiki wa timu gani. Karibu mzee, jitambulishe.
Okay. Jina langu mimi ni Jofrey Selemani Fwimi, ni mkazi wa Rusisi hapa, pia ni shabiki wa Simba.
Selemani Fwimi.
Jofrey Selemani Fwimi
Okay, Jofrey Fwimi, shabiki wa Simba kindakindaki.
ndio manake.
Jofrey, jana nadhani umeutizama mchezo wako wa Simba kati ya Al Ahly, na tutathmini kwanza mchezo wa jana uliuonaje baada ya kutizama ule mchezo wako?
Mchezo wa jana kwa asilimia 75 Simba tulifeli. Yaani tulifeli kwa sababu timu yetu haijajengwa vizuri, inahitaji watu wa kazi, yaani tunahitaji usajili manake, kwa sababu ukiangalia hii miaka 4 au 5 kwa sasa ambayo tumeshiriki michuano tunaishia robo. Kikwazo ni ile timu, yani forward hatuna. Kama shabiki ningependa kuona wale viongozi wanafanya usajili wa maana, walau mwakani kama tutapata nafasi ya kushiriki tena tuivuke hii hatua.
Jofrey, unaamini kwamba kukosekana kwa striker bora ambao unamtamani wewe ndo kitu kikubwa kabisa ambacho kimefanya kukwamisha maendeleo ya klabu yako?
Mimi naamini kwa sababu ukiangalia mechi ile ya mkondo wa kwanza kwa Mkapa tulipata nafasi nyingi za kufunga magoli tukashindwa. Ukiangalia jana sikuona kama kuna ufanisi mzuri katika ile finishing. Kwa hiyo mimi naamini kwa wachezaji waliopo tunahitaji nyongeza. Yaani hususani beki angalau hata mmoja, beki mmoja tupate forward, yani forward wawili watatu wenye uwezo wa kufunga, kwa sababu nafasi tunatengeneza
Jofrey, unatamani kupata striker mtindo gani, wa kimataifa au striker wa ligi yetu ya ndani?
kwenye hii michuano. Ili ufanye vizuri tunahitaji kupata watu wa kazi. Yaani watu wa kazi ambao wamezoea, yani wana uzoefu na hii michuano. Kwa sababu utamsajili mchezaji wa ndani hana uzoefu. Ana kipaji lakini hana uzoefu. Hii michuano inahitaji uzoefu pia. Kwa hiyo tuingie sokoni, bila shaka tuingie sokoni ili kupambana na hivi vilabu vikubwa.
Mabosi wa Simba mnaambiwa na Jofrey kutoka Rusisi Njombe anatamani kabisa muweze kufanya usajili uliokuwa bora kabisa kwa maana ya striker wa kimataifa. Jofrey, unatamani angepungua nani na aongezeke anapokuja striker apungue nani sasa kwenye kikosi chako?
Kwa mfano kuna huyu nani anaitwa Saido. Saido bila shaka umri wake umeisha, akapumzike. Huyu bwana Fredi siwezi kumzungumzia sana kwa sababu hajacheza mechi nyingi. Siwezi kumzungumzia sana. Labda kwa kipindi hiki ambacho tumebakiwa nacho kwenye ligi tuone atafanya nini. Ila Saido pumzi zimekata. Alafu unakuja na huyu bwana nani anaitwa Onana. Onana sijamuelewa. Kwa sababu muda mwingi yani anapoteza muda, yani haendi naye speed ya timu. Timu inahitaji nini kwa wakati gani?
Okay, kwamba maombi yako ni striker apungue Saido, pengine Onana aweze kubadilika namna ya uchezaji wake kwa maana ya kupoza mpira, si ndio maana yake?
Ndio manake.
Basi Jofrey, tuzungumzie kwenye klabu yako ya Simba kucheza mchezo wake wa jana. Wengi wanasema Saido ni okay, wanasema Kibu Denis alikiwasha sana. Wewe kama Kibu Denis unaweza ukamchambua vipi au ukamzungumzia vipi?
Kibu Denis ni mchezaji mzuri. Yaani bila shaka Simba hatustahili kumpoteza. Kibu Denis nitakuwa abaki, atafutiwe tu watu wengine. Watu wengine kwa sababu nafasi tunatengeneza. Simba sio kwamba ni mbovu ile, yani kwamba ni mbovu, hapana, tunatengeneza nafasi. Timu mbovu hata nafasi haitengenezwi. Ukishatengeneza nafasi na unashindwa tukumalizia, ile ndio changamoto. Tuitafutie dawa pale, shughuli itaisha, wananchi ndani bila shaka wana Simba tutafurahi.
Okay Jofrey, nashukuru kwa maelezo hayo. Turudi kwa kidogo kwenye tuzungumzie kidogo kwenye NBC ligi yetu ya Bongo. Wewe mpaka sasa unaamini unaweza ukapata matokeo na kuweza kuchukua kombe la NBC?
Bado naamini kwa sababu ukiangalia mpaka saizi mpinzani wetu ambaye ni Yanga kwa uwiano sasa wa zile point, maana naye alishadondosha dhidi ya Azam. Kwa hiyo tukitumia nafasi ile na sisi tusipoteze mechi, huku na wao tukiombea walau mechi moja wa sare ama wafungwe, maana kuna ile ya kukutana sisi kwa sisi, Simba na Yanga tutakutana. Kama wenzetu watapoteza walau mchezo mmoja, ile mechi itakuwa ya maamuzi, uwezekano upo.
Unaamini bado Jofrey anaamini kabisa katika mbio za kuwania ubingwa wa ligi kuu NBC?
Msemaji wenu wa Simba Ahmed Ally. Yeye amekuwa muda mwingi akiweza kuwafariji kila mchezaji anayesajiliwa, na kama Fred Michael pamoja na Jobe ni wachezaji ambao walishapewa nguvu kubwa na promo kubwa sana. Wewe kama shabiki ulimpokea vipi na unamshauri nini Ahmed Ally?
Kwenye usajili bwana mkuu tunadanganyana. Yaani kwenye usajili, yani kuna viongozi wa Simba wanatuangusha kwenye usajili, kwa sababu ukiangalia mwaka uliopita tulifanya makosa, tena tumekuja kurudia makosa na ambayo yanatugharimu tena. Kwa sisi tunaumia, eh? Tunahitaji yani, kwa sababu wanasema mwekezaji yupo, pesa ipo, waingie sokoni kutafuta wachezaji wa maana. Sio lazima upate Afrika, nenda hata bara la Amerika kule kusini, kaskazini kule unapata wachezaji wazuri, Chile, Argentina, wapi, Mexico kule unapata wachezaji wazuri. Tunafeli wapi kama pesa ipo?
Kama pesa ipo tunafeli wapi?
Yeah.
Geoffrey, unawaambia nini mashabiki wenzako wa Simba ambao tayari walishakatishwa tamaa na klabu yao ya Simba?
Mi nawaambia wachezaji, mashabiki wa Simba, hatustahili kukata tamaa. Timu yetu si kwamba ni mbovu, hapana. Timu yetu bado iko imara, ila tunahitaji tu uongozi ukae sawa, yani uandae mipango kazi mwakani tuje na mambo ya msingi. Tuje na mambo ya msingi ambayo yatatufanya wana Simba tufurahi.
Sawa bwana Geoffrey, umezungumza vizuri sana kwa maana kwamba kusajili anavyopromoti bwana Ahmed Ally anadanganya mashabiki. Sasa kama anadanganya mashabiki Ahmed Ally, wewe kama shabiki unatamani bosi afanye kitu gani kwa Ahmed Ally?
Ahmed Ally bwana, si kwamba naweza nikasema ni mbovu sana, kwa sababu yeye ili alipwe lazima afanye kazi ya kuzungumza, na kile ambacho anakizungumza ni kile ambacho wenzake wamekifanya, kwa sababu system ya usajili haihitaji mtu mmoja. Yeye ni msemaji, wanaofanya kazi ya usajili ni wengine. Yeye kazi yake anatuambia kinakuja kifaa. Sasa kile kifaa ili tujue ni kifaa, maanake tunaangalia uwanjani. Kama kitakuja kwa muundo tofauti, ndio lazima sisi tulalamike. Kwa hiyo yeye anafanya kazi yake sawa na anahamasisha soka, anawakusanya watu, anaweka watu pamoja. Lakini sasa viongozi, mi kilio changu kwa viongozi, msemaji hana hatia.
Sawa sawa bwana Geoffrey, tuweze kwenda kwenye swali la kizushi.
Yeah.
Kwenye mpira wetu wa NBC ligi yetu kuu ya Tanzania, kuna mtu kama Manara alifungiwa. Wewe unaamini ilipunguza chachu ya ladha mpira wa Tanzania?
Sioni kama kuna pengo, kwa sababu hata aliyekuja msemaji wa Yanga bwana Ali Kamwe anafanya kazi vizuri. Anafanya kazi vizuri tena, sema tu yani yule jamaa Manara kupungua kwake ni ile hamasa, ile amsha amsha ile kidogo ilipungua, yani kutokana na ule uzoefu wake ile amsha amsha ilipungua, lakini si kama ni pengo kubwa sana, hapana.
Lakini unaamini kuna mashabiki wanammiss Manara?
Hiyo naamini kwa sababu Manara alikuwa ana wapenzi wengi, yani ana wanachama wengi, wafuasi wengi. Toka alivyokuwa Simba alikuwa na watu, kaenda Yanga ana watu, kwa hiyo pengo pia.
Bwana Geoffrey, tuzungumzie kidogo mchezo wa jana, maana tumeangalia michezo yote miwili ya Simba na Yanga, na kabla ya kuangalia mchezo wa Simba uliangalia mchezo wa Yanga pamoja na Mamelodi Sundowns, maana Sandawana.
Yeah. Yeah.
Sasa inasemekana kwamba goli la Aziz Ki ilikuwa ni halali kabisa na Yanga wamepokonywa nafasi ile ya kwenda nusu finali. Wewe kama shabiki ambaye ni mpenzi wa mpira kabisa, unaamini lile goli ilikuwa ni halali au namna gani?
Lile goli lilikuwa ni halali kwa mwanamichezo yote ambaye ni mwanamichezo. Lile goli lilikuwa ni halali, na sijajua refari ni kitu gani ambacho aliamua kukausha. Ile ni goli halali. Niondoe ushabiki, ni goli halali. Kwa hiyo timu yetu ya Tanzania ambayo ni mwakilishi wetu Yanga alistahili kuingia nusu finali, lakini ndio hivyo, ndio hivyo.
Je, unaweza kuambia je ni rushwa ilipita au unaweza kuambia CAF nini waweze kukifanya au VAR haitakiwi kabisa kwenye michezo yetu?
Mimi siwezi kusema sana masuala ya kitaalamu juu ya VAR au ni CAF kwa sababu nini? Mimi ambacho naamini pengine tunaweza tukahisi pengine nafasi za kushiriki ile fainali au nusu fainali ni kwa vilabu fulani, kwa sababu tukiangalia mwaka ule Simba tumeshiriki ile shirikisho, tumecheza na Orlando, kuna goli fulani hivi la offside, refa aliruhusu hiyo, VAR ilikuwepo, hakuna hakuangalia. Kwa hiyo jana limetokea tena kwa wenzetu, refa hakuangalia, lakini sijui ni mpango ipi. Mimi nadhani CAF wajitafakari.
Je, unaweza kutoa maombi yako hata serikali ya Tanzania inaweza ikaingilia kati hili swala na kwa maana ya kuboresha michezo yetu?
Ila Inasemekana serikali hairuhusiwi kuingia kwenye michezo, yaani inasemekana hivyo, labda tu wadau wajitokeze kulisemea hili.
Okay, serikali hairuhusiwi kuingia kwenye michezo. Kwa nini kuna waziri wa michezo akiwa ametoka serikalini?
Yeah. Waziri wa michezo yupo, lakini haustahili kuingilia zile kanuni na sheria ambazo zimewekwa na FIFA. Nasikia wanasema hivyo.
Tuna maana moja, swali langu maana moja kwamba kama waziri wa michezo yupo aliyopewa dhamana ya hiyo michezo na hilo jambo limetokea ndani ya klabu ambayo inawakilisha nchi yetu kwa maana ya mafanikio zaidi kwenda kusonga mbele, na leo tusipoomba serikali iweze kusaidia, unaona kabisa tutaendelea tutapata mafanikio baadaye.
Yeah. Yeah. Mafanikio yapo, kasoro duniani zipo, yaani kasoro za kimichezo zipo. Kama unakumbuka au unafuatilia, Ufaransa mwaka fulani waliwahi fuzu kuingia kombe la dunia kucheza ile, walicheza na timu moja sio Iceland, sijajua. Goli la mkono, refa aliruhusu. Walikata rufaa wale jamaa FIFA waligoma, mambo yakaenda. Kwa hiyo ni changamoto.
Asante Geoffrey, na hapa kama Trust TV tumeendelea kuwepo mtaani na hapa tumepata maoni ya Geoffrey kutoka Usisi Njombe. Tafadhali yeyote atakayetaka kuicheki basi acheki Trust Media, Trust TV, aingie YouTube online na Instagram kwa ujumla. Geoffrey, tunashukuru kwa muda wako, na pindi tunapokuwa tunahitaji kuweza kuzungumza mambo ya michezo tutakusogelea pia.
Usijali, karibu. Asante.